Tayari makundi mnakutana na Waarabu watatu, Waarabu wawili, Kinyonge Bravo.
Kwa tunashukuru Mungu kupangwa na timu Waarabu wakiwa wawili alafu Mwangola mmoja. Maana yake kwamba kundi ukiliangalia sana kwa haraka haraka unaweza kuogopa, lakini kundi jepesi sana. Waarabu wawili ukiwanganisha hawa na wale wa Libya, Libya Tripoli. Ukiangalia Libya Tripoli ilikuwa bora kuliko hawa wawili, Constantine na mwenzake ule X8 yule. Ukiangalia Tripoli ilikuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo Simba Dar es Salaam yeye atavuna pointi zake kama kawaida, pointi zake 9, nje ataenda kutafuta sare au ushindi, Simba anaingia robo finali.
Unaiona nafasi hiyo kama wanavyosema kirahisi hivyo. Wekundu wa Msimbazi Simba mkikutana na timu za ukanda wa Waarabu, asilimia kubwa mna struggle sana kupata matokeo.
Baya zaidi mwaka huu ni kwamba hii ni ligi. Hii sio mtoano, hii ni ligi. Kwa kila mtu kwake anatafuta pointi 3. Kwa hiyo yoyote atakayekuja Dar es Salaam kwa Mkapa ataacha pointi 3. Kwa hiyo tutakuwa na kwa mechi 3 tutakuwa na pointi 9. Na nje ya Dar es Salaam, yani mechi ya ugenini tutatafuta sare au mechi moja utashinda, Simba anaingia makundi. Na miaka yote Simba anaingia makundi kwa design hiyo hiyo. Ni mwaka mmoja tu ambao Simba alishinda pointi 3 zote 9 Dar es Salaam, alafu akashinda mechi moja nje, akawa na pointi 13, National akiwa chini, Simba akiwa ndio giant wa kundi. Kwa hiyo safari hii Simba Sports Club yeye ndio icon wa mashindano haya. Watu wanapewa nafasi ni Simba pamoja na Zamalek. Ndio wanapewa nafasi ya kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa hao wawili, hao watatu hao, Simba anapita bila shida yoyote. Wala hakuna hofu yoyote. Kama Libya hapa aliacha pointi 3, Tripoli Libya aliacha pointi 3, wale lazima wataacha. Constantine hawezi kututisha. Au X9 hawezi kututisha, au Bravo hawezi kututisha. Kwa hiyo sisi Dar es Salaam tutakuwa na pointi 9, nje tunaenda kutafuta sare au tunaenda kupata ushindi wa pointi 3, tutaongoza ligi, tutaongoza kundi and then tutaingia robo finali kwa kishindo.
Mchungaji, kwa kikosi hichi ambacho bado kama mjajipata hivi, mna struggle sana hususan kuja kuangalia sasa hivi kuna utengezaji wa nafasi.
Na hizo habari anaweza kuambia sasa tujipata nani? Nani anawaambia hizo habari?
Si nyinyi wenyewe mnasema bado hamjajipata vizuri.
Na hakuna mtu ambaye kusema kitu kama hicho. Simba mwaka huu yuko vizuri, yuko vizuri kivipi? Mpaka sasa hivi Simba ndo ana magoli mengi ya kufunga. Ina maana kwamba timu inafunga. Au usiangalie sare ya juzi. Maana hakuna timu ambayo itacheza bila kufungwa wala kutoa sare. Hiyo itakuwa sio ligi sasa hiyo. Ligi lazima utoe sare na kufungwa. Kwa hiyo Simba bado itabaki ubora wake ni ule ule. Kuna watu wanakuwa na mashaka. Simba katika moja ya timu ambazo ni bora barani Afrika kwa kipindi hiki Simba nao imo. Ila watu wanachukulia sare ya juzi wanaanza kuishusha Simba. Simba unaishushaje sasa? Tarehe 19 bado tuna mechi. Bado hatujacheza. Bado Yanga hajacheza mechi zake. Sisi bado. Kwa hiyo msichukulie Simba kwa ajili ya kutoa mechi juzi sare ukasema kwamba eti kwenye mashindano haya ya kombe la shirikisho kwamba Simba itafika finali. Itafika finali na itacheza finali. Na watu hataamini. Maana hii ni sio mtoano. Hii ni ligi. Kila mtu anashinda kwake.
Ashinde kwake kwanza.
Ya, tukipata pointi 9 na nje Simba kaenda robo finali. Kwa hiyo sisi hatuna shida yote. Wala Waarabu ni wa kawaida zaidi. Mtu alikuwa mkali zaidi kuliko wote. Mimi nilikuwa namuogopa, nyinyi mjajua tu.
Nani?
Ni Libya, Tripoli.
Basi.
Wale ndio kwanza wamesajili. Wana wachezaji ambao wamesajili wako vizuri kuliko wanaofikiria. Kama sisi tuweza kutoa sare kule. Kama tulitoa sare kule, ina maana kwamba ingekuwa kwamba ni mtu ni ligi tunayocheza kipindi hiki. Ina maana tungekuwa tumeokota pointi ngapi? Pointi 1, na zile 9 za Dar es Salaam imara zingekuwa 10.
Hivi Mchungaji Bravo, umeona leo jinsi wanavyocheza, wamecheza na Coastal Union hapa, umewaona wanavyocheza.
Simba tayari kwa ishapita.
Itakuwa rahisi kiasi gani au ngumu kiasi gani kupata matokeo?
Sasa nao wanapiga mahesabu wale bwana na Simba bwana, Simba timu kubwa bwana. Simba ni timu namba 7 kwa ubora barani Afrika. Mbona mheshimu Simba? Mbona mnaishusha? Ni timu bora katika timu 10 bora barani Afrika, Simba imo. Wewe utaidrop vipi? Utaishushaje Simba? Hao wanacheza na Coast ndio unganisha na Simba. Simba ni habari nyingine. Alafu Simba niwaambie ni siri mtajua. Simba akicheza Benjamin Mkapa kwenye meza ya kimataifa, sio leo umeona ligi. Anakuwa ni timu Simba ingine kabisa kabisa. Ni miaka yote, sio miaka huu. Miaka yote Simba akicheza mechi za kimataifa hapo, sio Simba ambao unamjua. Kwa hiyo Simba robo finali mimi ashaenda. Yaani kwa hesabu yangu kashaenda mapema.
Mapema sana. Mapema sana mchungaji.
Hakuna mtu akutuzuia.
Urahisi wa Simba kufuzu hatua ya robo finali unaona wapi?
Ni kama nilivyokuelezea kwamba sisi hata kwa klabu bingwa sisi mahesabu yetu ni kwamba Dar es Salaam tunaacha lazima anayekuja anaacha pointi 3. Kwa timu tatu zinaacha pointi 9. Nje sisi tunaenda kutafuta sare au ushindi. Kwa hiyo Simba hii kwenda robo finali, nusu finali ni kitu cha kawaida. Kwanza sio issue. Swala Simba tumekutana na timu ngumu na Simba imeenda robo finali. Sembuse hao wepesi kabisa. Constantine eta izuie Simba. Oxford sio wale Tunisia wale waizuie Simba. Wenyewe sasa hivi hapo matumbo joto. Wanajua kwamba wao sasa hivi wanapigania nafasi ya kupata, yani wao wanapigania nafasi ya pili. Hao watatu nao. Wanamjua Giant yuko pale. Kwa wao wanachogombania sasa hivi kupata mtu Mtu wa pili wa kwenda naye robo finali. Ila Simba kiuwezo na asili yake na jinsi alivyojitengenezea yeye, Simba kashaenda robo.
Kwenye kundi nani unamuona mgumu ambaye unaweza ukasema kuchukua pointi tatu itakuwa ni ngumu sana?
Mimi kwa kweli pale nikusema labda yule Mtunisia X4 X S4 ya naona ndio kidogo ataleta upinzani. Lakini Constantine na yule Bravo ni wa kawaida kabisa. Kwa hiyo mimi wala sina wasiwasi. Wasiwasi ni watu ambao labda hawajui mpira au hawajui historia ya Simba. Hao ndio watakuwa na wasiwasi. Ila mimi kama mimi na watu wasiwasi wana Simba. Wala wasio na wasiwasi. Tunaenda robo finali kwa aina timu tuliopangiwa nazo.
Kwa hiyo Simba anaenda kuongoza kundi.
Yeah. Tena safari sio nafasi ya pili. Sisi tunawezekana tukashinda hata ugenini.
Home and away mnapiga.
Yeah, kwa Simba hii. Kama Libya Tripoli tumeweza kupata sare. Libya Tripoli. Uwanja umejaa watu karibu 90,000 wamejaa ndani ya ground ile. Tumepata sare. Je, hao wengine kwa sababu National, wewe nikwambie kitu kimoja. Timu ambazo zinasumbua Simba Sports Club ukanda wa Afrika Kaskazini ni National, ambao wao ndio wanakompea na Simba kwamba Dar es Salaam National akifungwa kule Simba anatoa goli moja au inakuwa sare Simba anatoka. Sio umeelewa? Wydad kama kawaida. Dar es Salaam lazima aache pointi, tukaenda kule labda goli moja filisu Simba anatolewa. Sio umeelewa mpaka hapo? Ila hao wengine wote ni wadogo kwetu. Na mtu mwingine ambaye anategemea nitacheza naye finali au nusu finali ni Zamalek.
Mbona mapema sana mchungaji tayari?
Ndugu yangu, sikiliza mahesabu yangu ninayokupigia mimi. Wewe mbona unasikiliza mahesabu ya mtu mwingine? Mtu ambaye anaweza kucheza naye nusu finali au finali ni Zamalek. Na Zamalek mziki wa Simba anaujua miaka yote kama kawaida.
Kwa hiyo unaweza kumpiga.
Yeah, mbona tumeamua kumfunga kwao? Kule kwao tumeamua kumtoa kwa penalty. Sisi tukaja tukapokelewa hapo uwanja wa hapo leo na historia nzuri. Ule uwanja ulijengwa kwa sababu ya Zamalek. Huo uwanja mnaoona huo, Benjamin William Mkapa ulijengwa kwa sababu ya Zamalek. Siku ambayo tumemtoa kule, si ndio siku tumeenda airport. Ndio siku hiyo Mkapa anaenda Europe. Anauliza hao wamejaa kwa zigani? Anasema hao wanaisubiria Simba Sports Club. Si unaelewa mpaka hapo? Hao watu akasema hawa watu nitawajengea nini? Uwanja. Unajua watu hawajaelewa. Akasema hawa watu nitawajengea uwanja. Ndio ile Benjamin Mkapa. Na Benjamin Mkapa haijaandikwa Benjamin Mkapa Stadium, imeandikwa Benjamin Mkapa, haijaandikwa National Benjamin Mkapa. Sasa hivi mnavyoiona bwana. Mwanzoni waliandika hivyo wametoa. Sasa hivi wameandika Benjamin Mkapa Stadium. Unajua kwa nini wameandika hivyo?
Ndio utupe kodi hizo.
Ndio uwanja wa Simba. Ndio maana Simba anasema kwa Mkapa hatoki mtu. La, Yanga lini umemsikia akisema kwa Mkapa hatoki mtu? Maana sio uwanja wao. Yeah.
Lakini Zamalek wa moto sasa hivi.
Sasa kipindi kile ndio Zamalek ametoka kwenye klabu bingwa wa kombe la dunia. Sikiza kwa makini hapo. Kipindi kile yeye ndio bingwa wa Afrika, Zamalek. Kipindi kile ndio bingwa wa nchi. Ndio maana mechi ya juzi ya Super Cup waliocheza na National, kocha wao aliulizwa, wewe unaenda shirikisho, timu gani ambayo unaona ni tishio? Anasema Simba Sports Club. Sasa kuna kazi hapo. Kwa hiyo sisi sasa ndio majiant wa lile ile wa mashindano haya. Majiant wa mashindano haya kwamba shirikisho ni wawili tu. Simba pamoja na nani? Pamoja na Zamalek.
Mchungaji, kuna mmoja kati ya mashabiki wa watani zenu wanasema kwamba wanawadai fainali na ikiwezekana kuchukua, kwa sababu wao walikuwepo kwenye mashindano ya shirikisho, walifika hadi fainali.
Yeah. Sasa hawa watapata aibu. Wao walifika finali, sisi tunachukua ubingwa kabisa. Wao wamefika finali, sisi ubingwa tunabeba. Sasa wao wanaishi kwa zana, wamefika. Sisi tunaenda kuchukua nini? Mtu akutuzuia pale simuoni, nani atatuzuia? Kama tumecheza na National Giant barani Afrika, hapa anafungwa. Ni mwingine nani? Mame nani? Berkane.
Berkane.
Berkane, hii historia ndefu. Berkane Dar es Salaam hapa mpaka walipigana. Berkane na ubora wao wote ambao ndio walikuwa mabingwa kombe la nini? La kombe la shirikisho. Sasa mwingine nani aliyebaki? Kwa hiyo Simba tunampa nafasi kubwa kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Ingekuwa ni klabu bingwa ningekupa doubt. Lakini shirikisho kwa hawa wala Constantino kina Oxford Simba anachukua ubingwa.
Kombe la Maluza ile.
Sio kombe la Urusi, ni kombe nalo ni kubwa barani Afrika. Katika makombe mawili makubwa ni klabu bingwa pamoja na shirikisho. Yeah.